Hii Kenya iko na vituko sana. Unajua kuna nchi zingine ukisema kawe ni mwanamke unanyonga inaeleweka, lakini hii mambo imekuwa kwa TikTok unanyonga. Wewe ni mtu unatoka USA unanyonga aje? Wewe ni mtu unatoka Europe unanyonga aje? Wewe ni mtu unatoka UK unanyonga aje? Na hiyo area zote hizo country imetaja, huko ni the center of usherati, huko ndio the center ya umalaya yote, huko ndio the center ya tabia zote mbaya zinatoka area hiyo. Alafu unakuja unasema unanyonga kwa TikTok. We mwanaume, we mwanamke, hani unatoka Kenya unanyonga aje? Na nchi ya Kenya hakuna sheria ya kuzuia sex, fanya sex bila unataka. Nchi ya Amerika hakuna mali ya kuzuia kufanya sex, fanya sex bila unataka. Nchi ya Europe hakuna mali imezuia sex, umefanya sex bila unataka. Anasema freedom, you have freedom. UK the same. Alafu wewe mwanamke mwanaume unakuja kunyonga aje? Aje? Na nchi unakaa ni nchi ya usharati, nchi unakaa ni nchi ya freedom of negative things, freedom of negative things. Hizo nchi nyinyi unakaa ndio hiyo gays imejaa. Hizo nchi nyinyi unakaa LGBTQ imejaa. Hizo nchi nyinyi unakaa lesbi imejaa. Hizo nchi nyinyi unakaa ndio imejaa na ushurati yote ya dunia imejaa huko. Alafu wewe mwanamke mkubwa, wewe msichana mkubwa, wewe mwanaume mkubwa, wewe mtoto ya mtu, wewe mama ya mtu, wewe baba ya mtu, unakuja unanyonga, unakuja unanyonga kwa social media, unanyonga kwa imo, unanyonga kwa WhatsApp, unanyonga kwa TikTok, unanyonga kwa Facebook, unanyonga kwa Instagram, unanyonga kwa Telegram, unanyonga everywhere. Why? Why? Na nchi unakaa ni nchi ya freedom. Do what you want, do what you like, do anytime. Hata ukitembea uchi hakuna mtu nakuuliza. Hata ukizini na umbwa huko hakuna mtu nakuuliza. You have freedom to do what you want. Hizo nchi imetaja Kenya, Europe, US, Canada, name them. Ukiniambia wasichana ambao wanafanya kazi Middle East wananyonga, inaeleweka kwa sababu Waarabu wakubali mambo ya usharati. Ukiniambia wanawake ambao wanafanya kazi Saudi Arabia, ningekubali. Ukiniambia wanawake ambao wanafanya kazi Qatar, ningekubali. Ukiniambia wanawake ambao wanafanya kazi Yemen, ningekubali. Ukiniambia wanawake ambao wanafanya kazi Oman, ningekubali. Ukiniambia wanawake ambao wanafanya kazi Lebanon, ningekubali. Ukiniambia wanawake wote ambao wanafanya kazi Middle East, ningekubali na hiyo tabia wananyonga. Lakini wewe unafanya kazi US, uko US, uko freedom, alafu unaniambia unanyonga. Haji. Kama we, nini? Nini nakupea pako nyonge? Ile sheria halipewa Embarambamba, hiyo sheria inafaa iletwe hapa kwa TikTok. Ile sheria ilipewa Embarambamba inafaa iletwe hapa kwa TikTok. Inafaa iletwe kwa TikTok. Endeleeni kunyonga, nafaa hiyo sheria iletwe hapa. Mimi nasema how? Hizo nchi huko ni nchi ya usharati. Alafu bado unakuja kufanyia watu usharati mbele ya watu.